Na hii ni Uhondo Michezoni Update ikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania. Kubwa zaidi hii leo ni kutoka kwa msemaji wa wananchi Young Africans Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa amefungiwa. Ebana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa chapisho kuelekea katika mchezo wa Jumapili ambapo ameandika kwa kusema, kwa nini tunakuwa wanyonge wananchi? Kwa nini tunashindwa kuwaambia watu juu ya ubora wa wachezaji wetu? Tutumie ubora wa wachezaji wetu tulionao kuwajenga mashabiki wetu kwamba Mazembe hatoboi, na hii itasaidia kuwavuta zaidi uwanjani. Silaha kubwa katika mechi kama hizi ni confidence ya mashabiki na wachezaji wenyewe. Tusikubali unyonge hata kidogo. Tuwape promo wachezaji na tuwape nguvu ya kujiamini. Hawa wachezaji wanasoma sana mitandao na wanapenda sana kuandikwa kwa mema yao kama tulivyo binadamu wote. Tujikite huko na tusikubali kushindwa na wapinzani wetu ndani ya uwanja wa idadi ya wafuasi wikendi hii. Hamasa iwe juu kwa kila mmoja wetu. Dunia ya social media tuitumie ipasavyo, tusiwaangalie nini wenzetu wanafanya. Tujikite kutengeneza maudhui itakayowavuta wananchi Jumapili. Mojawapo ni hata kutumia celebrity wetu kutusaidia katika kuvuta mashabiki Jumapili. Na katika hili, pamoja na kufungiwa kwangu, nitalifanya kwa maslahi maalumu ya Jumapili. Nitakutana nao haraka ili tuone wanaisaidiaje kupushi hii hamasa. Najua nchi itaelewa dhamira yetu njema. Kila mwanayanga nao amhamasishe mwenzake kuja kwa Mkapa siku hiyo. Hashtag vita ya kisasi, hashtag daima mbele nyuma mwiko, ikiwa ni kuelekea katika mechi ya Jumapili ambapo inatarajiwa kukutanishwa miamba hii ikiwa ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Nini kitatokea? Tusubiri kuona mchawi dakika 90. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali.